Uongo mbaya, kila binadamu amezaliwa amenyonya miaka 2 kwa mama yake, lakini uongo mbaya, Mwenyezi Mungu ndio mwezeshaji wa kila kitu. Siwezi kusema kwamba nina siri au labda ni kama kuna mganga au kuna nini au mimi pengine labda nasali sana kuliko watu wengine. Hapana, ni uongo mbaya, ni mimi kazi yangu ninavyofanya, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ni moja ya watu ambao naweza kusema napendwa, yani kwamba kuna kitu fulani ambacho kinanisababisha na connect na mashabiki wa muziki na kwenye namna hiyo. Kwa hiyo kwa kutoa nyimbo kama La Moto ambayo ina miaka zaidi ya 6 kuwa ndio inafunga show, lakini pia na nyimbo ambayo imetoka baada miezi 6 Pele Maradona inaua kwenye show, ni swala la kushukuru Mungu, sababu wasanii wengi wanatoa nyimbo, wengine labda moja mbili wanakuwa wanapotea. Kwa hiyo
Wanasema Moni anakuwa kama ana generation yake, yani anatembea na vijana sana, yani generation na generation toka umeanza mziki vijana wanakukubali sana.
ndio, yeah.
Sasa wewe inakukataje endapo ukisikia watu wanaongea negative kabisa na bwana, mimi bwana vijana inakukata namna yoyote?
Kwangu mimi kusana kuongea negative kuhusiana na mimi au kuongelea watu wengine?
Wewe hapo.
Kikweli kama binadamu huwezi kupendwa na kila mtu. Utakutana na changamoto, labda pengine watu watakuongelea vibaya au unajifunza kudili nao, kwa sababu once umeamua kuwa msanii uko kwenye macho ya watu.
For sure.
Kuna vitu vingi vinakutana, kuna watu wanapenda wasanii wengine, kuna vitu vingi pengine lifestyle, wengine wanaweza kuwa wasivutiwe.
Ndio.
Kwa hiyo comment za watu inabidi uzifanyie kazi na uangalie namna ambavyo unavuka sketch feeling kwenye namna moja. Kwa hiyo kusema kwamba labda mtu anasema positive negative my kitu opinion kuhusiana na mimi, it's okay, kwa sababu sometimes kwenye hicho kitu kibana chokiongea inawezekana mimi nikajifunza nikajirekebisha kama ni cha ukweli, kama ni kibana puuzia.
For sure, for sure. Yeah.
Kwa hiyo
Show ya leo kwenye 10 unaipa max ngapi?
yeah.
Kwenye 10 show ya leo unaipa ngapi ambayo umeipiga?
Lemi show tunafanyaje? Hii tunaipa ngapi? Hii show kikweli naweza kusema katika show za vyuo na hii ni 2025 tarehe 13 sijui 12 leo. Show hii ya CBE hii nafikiri inaenda kustand kama namba 1.
Namba 1.
Nafikiri footage zetu zitajionyesha kwa kesho tutavyo post.
Si ndio? Yes, yes.
Yeah, momentum kila kitu, playlist, DJ, uongozi, mashabiki, kikweli CBE nafikiri Arusha Technical walikuwa wanachukua na ya Arusha Institute for Accountants walikuwa na wenyewe wameshikilia vijiti, ila CBE wame take over.
Yeah.
Na ni mara yangu ya kwanza kuimba CBE.
Na mimi nitaka for sure, na mimi nitaka uwape tag out Arusha, of course Januari 2026 wanafanya zile freshers. Wape tag out tu yoyote ambao unawaambia kuhusiana na show yako sasa.
Kwa mahitaji ya show kali na mziki mzuri kutoka Majengo, piga Malume Centrozone, njoo DM au chukua namba ya meneja au weka namba yako utanipigia, unaweza kala commission au sio bwana? Nipo tayari kwa ajili ya kufanya show zote za vijana ambazo zinaanza mwakani.
Okay.
Na mimi kama mimi ndo msanii wa kwanza.
Kabla Moni tuache, Moni tuache kwanza.
Ndo msanii wa kwanza. Ndo msanii wa kwanza kufanya show baada ya lockdown.
Na mimi nitaka ni
Na hii ni CBE. Na huu ni Moni Centrozone. Na mitaa inaelewa shughuli inayofanyika. Kwa hiyo shout out to everybody, shout out kwa Tanzania, tuendelee kupendana, tuwapende hadi wa Kenya.
Moni, kwa kumalizia.
Yeah.
Wewe ndio msanii wa kwanza sasa hivi kwenye lockdown, wewe ndio umefungua show Tanzania.
Yeah.
Wape heshima watu wote ambao wanataka sasa kukupa show next time wa hii hapa.
Kikweli vijana wananifurahisha na nafurahia kuona mambo yanavyoendelea na nafurahia kuona nimepata show. Na nipo tayari kuja kufanya show nyingine zote zinazoendelea.
Pole kwa kufiwa na mshikaji wako MC Pilipili najua. Ya, nimeona kabisa, si ndio?
Rest in peace. Yeah.
Big shout sana mzee wangu, nakubali sana, heshima nyingi. Arusha.
Wewe unaonekana unanifuatilia sana.